Tabora, karibu Toronto.
Kwa majina anaitwa Madam Teresia Pius Liang'ombe, ni mwalimu wa hapa Tabora Girls, ni mama malezi mkuu, pia ni matroni. Binafsi nafurahi sana kwa ajili ya zawadi ambazo zimetufikia leo. Asanteni kwa kutukumbuka na kutujali. Shule yetu ni shule ya serikali, inapokea watoto wa mazingira yote, mazingira magumu na mazingira ambayo sio magumu. Kwa hiyo kwa kuwakilisha ofisi kuu, ninashukuru sana kwa zawadi hizi, zitatufaa sana, kwani tuna watoto wengi ambao wanatoka mazingira magumu, hawana uwezo wa kupata mahitaji ya msingi kama taulo za kike, kalamu na mengine ambayo mmetuletea leo. Mungu awabariki sana. Hivi vitu ni vya msingi, vitaenda kutufaa na vitasaidia watoto kupata utulivu, kusoma na hatimaye kutimiza malengo yao. Mungu awabariki, tunashukuru sana kwa mara nyingine tena.
Katika kutekeleza kwa vitendo msingi wa saba wa vyama vya ushirika nchini, jukwaa la vyama vya ushirika mkoa wa Tabora kwa kushirikiana na wadau wenza limetoa vifaa mbalimbali kwa shule ya sekondari ya wasichana Tabora pamoja na katika nyumba ya furaha, amani na upendo ya Mama Teresa, ambapo akiwa katika shule ya sekondari ya wasichana Tabora, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Tabora Venance Msafiri akawa na haya ya kusema.
Mkoa wetu wa Tabora leo na kesho tuna jukwaa la vyama vya ushirika mkoa wa Tabora. Jukwaa hilo linakutanisha wana ushirika wote wa mkoa wa Tabora, wadau na waandishi wa habari pamoja na wadau wote. Sasa kwenye ushirika wetu huwa tuna misingi saba. Msingi wa kujitegemea, kuna misingi mbili ya hiari, demokrasia, lakini kitu ambacho kimetuleta leo ni msingi wa saba ambao ni kujali jamii. Kwa hiyo leo tumekuja kutekeleza msingi wa saba wa kujali jamii.
Precious Given Ngailo kwa niaba ya wanafunzi wenzake anaishukuru jukwaa hili kwa hiki walichokifanya.
Tunatoa shukrani zetu za dhati, tunashukuru sana kwa kila kitu mlichotuletea, tunashukuru kwa kutufikiria, kwa kutuwaza popote mlipokuwa.
Kwa upande wake mzee Anthony Zakayo kutoka katika nyumba ya amani na upendo ya Mama Teresa anaonesha kuishiwa na maneno mazuri ya shukrani kwa hiki kilichofanywa na jukwaa la vyama vya ushirika mkoa wa Tabora.
Kwa kweli tunashukuru sana kuja kutuona. Tunashukuru tena cha pili kuwasaidia na masista, na wao kweli wanajitahidi sana, kazi wanazozifanya ni nyingi mno, na sisi tunafurahi na nyie kuja kuwasaidia namna hiyo kwa nguvu, na nyie tunawashukuru kwa kuja kutuona. Asanteni.
Sister Maria Rosa MC ni mmoja kati ya masista wanaohudumu katika kituo hiki. Anatoa maelezo mafupi kwa wawakilishi wa jukwaa hili kuhusiana na kituo hiki.
Na sisi hatuna mengi ya kusema, tunashukuru kwa zawadi hii mlioleta na ujio wenu. Isiwe ni mara ya kwanza, hata kama hauko kwenye kikundi unakaribishwa hapa. Kazi maalum katika hii shirika kusaidia maskini, sio lakini wale wasiojiweza, watu waliokataliwa na jamii tunawapokea. Hao watoto nasema ni yatima, wazazi wanajifungua, kama mzazi wa kike anajifungua anafariki. Akifariki nani awaleta watoto hapa? Ustawi wa jamii. Mahali popote, hata nikaliwa ama wapi, tunapokea watoto, lakini mtoto akiwa hali ya kula chakula anarudi kwa familia.
Na mwisho, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Tabora Venance Msafiri anahitimisha kwa kuwashukuru wale wote waliofanikisha utoaji wa vifaa hivi, ikiwa ni pamoja na mchele, mafuta ya kula, taulo za kike, mafuta ya kujipaka, maziwa kwa ajili ya watoto wadogo, unga wa mahindi, pipi, kalamu na daftari, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2.
Kwa niaba ya wanakamati na wana ushirika na wadau ambao tumeshiriki kwenye jukwaa la vyama vya ushirika mkoa wa Tabora, tunakabidhi vitu hivi ambavyo jumla yake vina thamani milioni 1. Kwa hiyo tunawashukuru wanaushirika, wadau na waandishi wa habari kwa kuja hapa kwenye hili tukio ambalo sisi wana ushirika huu ni tumetimiza ule msingi wetu wa saba wa kujali jamii.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.